Guswa na msiba wa marehemu Lowassa.
Nashukuru sana. Mengi yamezungumzwa hapa, wengine kuna vitu ndio wamekuja kuvifahamu hapa kwa mara ya kwanza, tofauti na ambavyo walikuwa wakimfahamu Mheshimiwa Lowassa. Labda pengine wewe pia umefanya naye kazi, una lipi la kuweza kuzungumza kuhusiana na Lowassa?
Ni mtu ambaye alipokuja Chadema alikuja muda mfupi sana kuelekea uchaguzi, lakini akaweza kuwa na kitu kinachoitwa kwa Kiswahili sanifu mlumbuko wa kisiasa, political flexibility. Yani ametoka CCM ameingia Chadema, amekuta chama kina viongozi tofauti na CCM, sera tofauti, mifumo tofauti, na alifika wakati ambapo tuko hatua za mwisho za kuandaa ilani ya uchaguzi. Utakumbuka wakati anafika ilikuwa ni wakati hivi ambapo mchakato wa katiba umekwama kwenye bunge maalum la katiba na nchi inaendelea inaingia kwenye uchaguzi bila marekebisho. Akakuta tuna rasimu ya katiba ambayo Chadema tumeweka swala la katiba mpya kama kipaumbele kikuu cha chama katika kuleta utawala bora, kuweka mifumo bora ya kiutawala na kuweka mifumo ya haki. Sasa yeye akaja na ajenda ya elimu. Tulikuwa nayo ajenda ya elimu, lakini hakikuwa kipaumbele namba moja. Tukakaa tukazungumza, akakubali hoja zetu, akazikubali kwamba katiba mpya ni kipaumbele, na ndio akapeperusha bendera kupitia Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA. Sasa namna mojawapo nzuri ya kumwenzi ni kuendeleza mchakato wa katiba mpya mpaka nchi ipate katiba mpya. Lakini lingine ambalo nililiona ni kwamba wakati wa uchaguzi, baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa, kulikuwa kuna sintofahamu kubwa kutokana na malalamiko ya hujuma katika uchaguzi. Kulikuwa na njia kadhaa za kufanya. Ilikuwa kuna kuingia barabarani kutumia nguvu ya umma kudai haki. Yeye akasema kwamba kwa namna alivyo na taarifa za vyombo vya dola ni kwamba dola itatumia nguvu dhidi ya wananchi na kutatokea umwagaji damu, na akasema hayuko tayari kumwaga damu, na yakapita yale mapito ya 2015 yaliyopita. Sasa somo ambalo watawala na chama kinachotawala wanapaswa kujifunza ni lazima tuboreshe mifumo yetu ya uchaguzi, iwe mifumo ya uchaguzi huru na haki, kwa marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki, ikiwemo matokeo ya urais kuhojiwa mahakamani, kwa sababu sio wakati wote utakuwa na mgombea urais kama Lowassa ambaye wananchi wanasema tumeibiwa uchaguzi, tutumie nguvu ya umma, yeye anasema tutulie. Wakitokea watu ambao watasikiliza sauti ya wananchi, wataunganisha nguvu ya umma, kutatokea mizozo kati ya wananchi na vyombo vya dola. Sasa ili tusifike huko kama taifa, turekebishe katiba ikiwemo kuruhusu matokeo ya urais kupingwa mahakamani ili watu wasiporidhika wapate wasaa kwenda mahakamani. Lingine ni swala la alipokuja, sisi tulikuwa kwenye ilani yetu tulikuwa na kwenye eneo la uchumi tulikuwa tunasema tunataka kujenga uchumi imara na shirikishi kwa kutengeneza mfumo wa uchumi unaonufaisha wengi, na tukaeleza tutafanya nini hatua mbalimbali. Yeye akaja akasema ni vizuri ili ilani hii iweze kueleweka na wananchi wa kawaida, tutumie vionjo vyepesi vyepesi, na ndipo tukaanza sasa, na yeye akawa mstari wa mbele kuzungumzia haya makundi yenye kuminywa kiuchumi, bodaboda, mamalishe, machinga na kadhalika, wote wakajiunga na kundi kubwa la mabadiliko wakati huo mwaka 2015. Sasa funzo kwa serikali ni kwamba haya makundi ya watu wa kipato cha chini bado yana maisha magumu, kuna tatizo la ugumu wa maisha. Kumwenzi Lowassa, serikali ipeleke kwenye baraza la mawaziri na kwenye bunge mpango wa dharura wa kupunguza gharama za bei za bidhaa ili kuwaondolea ugumu wa maisha wananchi. Hiyo ndio itakuwa namna bora zaidi ya kumwenzi kivitendo Edward Ngoyai Lowassa.
Ameacha alama gani kwa Chadema?
Kimsingi alikuja na watu waliotoka upande wa pili, waliokataa mfumo wa CCM, walioamini kwamba kama hakuna mabadiliko ndani ya CCM kuna mabadiliko nje ya CCM. Hiyo alama ya watu waliokuja nao wapo ambao wapo mpaka hivi sasa, na tunasonga nao mbele kwenye vuguvugu la haki kutafuta haki katika taifa letu.